Katika siku hii ya leo, ikiwa ni asubuhi iliyo njema ambayo Bwana Mungu wetu wa mbinguni ameruhusu iweze kuwepo. Karibuni sana ili kwamba tuweze kubarikiwa na kujua ni nini ambacho tupasacho kukitenda katika nyakati hizi fupi tulizo nazo. Lakini pia kabla tujaanza somo letu hili la siku hii ya leo, usisahau kulike, kusubscribe na kushare kile ambacho utakuwa umekipata kutoka katika channel yetu. Bwana akubariki sana na karibuni tuweze kuomba na tuombe sasa. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kwa nafasi hii tena ya upendeleo uliotupatia. Sio kwamba tunastahili, bali ni kwa sababu ya rehema zako nyingi juu ya maisha yetu. Baba, tunasema asante. Tunapoenda kuanza tafakari hii fupi, tunaalika uwepo wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Moja kati ya vitu vya muhimu sana ambavyo mwanadamu anapaswa vizingatie katika maisha yake ni kutafakari ni nini anachokitamka. Ni kutafakari ni kwa namna gani anatumia kiungo kinachoitwa ulimi katika maisha yake. Kiungo kinachoitwa ulimi kimekuwa ni kiungo ambacho kimeleta matokeo makubwa ya kuumiza, matokeo makubwa ya kusononesha, matokeo makubwa ya kufurahisha. Hivyo basi, unapotumia kiungo kinachoitwa ulimi, ndugu yangu, tafakari sana. Kuna wengi ambao walidhani wanaongea vizuri kwa kupitia kiungo kinachoitwa ulimi, lakini miisho yake imekuwa ni kupoteza. Hebu tafakari jambo hili. Utajisikiaje pale ambapo kiungo kinachoitwa ulimi, ulimi wako mwenyewe umetumika kwa ajili ya kubariki wengine na ukaona wanavyobarikiwa? Hebu tafakari pale ambapo ulitumia kiungo kinachoitwa ulimi na wengine ukaona wanavyoumia na wewe umekuwa chanzo cha kuwafanya waumie. Scenario hizi mbili zitoshe kukufanya ujue ya kwamba kiungo kinachoitwa ulimi katika mwili wako ni kiungo kidogo ambacho kinatakiwa kizingatiwe kwa namna nzito isiyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo sura ile ya 3. Yakobo huyu ni mzee wa kanisa, alikuwa akiliambia kanisa wakati ule. Unajua kanisa ni jamii ya wacha Mungu. Yakobo katika sura ya 3 anaongea kuhusu kiungo kinachoitwa ulimi kwa namna nzito sana. Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12 anaongea kuhusu kiungo kinachoitwa ulimi kwa namna nzito mno. Mstari ule wa 7 anasema, maana kila aina ya wanyama, ya ndege na vitambaavyo na vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu. Bali ulimi hakuna awezaye kuufuga, ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti. Kiungo kinachoitwa ulimi, watu wa Mungu, ni kiungo ambacho hakiwezi kuzuilika. Biblia inakiri ya kwamba unapotumia kiungo kinachoitwa ulimi, tambua ya kwamba ni kiungo ambacho hakitulii. Chochote ambacho unakuta mara zingine umetamka na baadaye unaanza kujiuliza ya kwamba nimetamka nini, hicho ni kiungo kinachoitwa ulimi. Ni tofauti na yule anayetembea. Unapotembea unaweza ukasema ya kwamba hapa hapana, nisikanyage niache, lakini unapotamka maneno huwa yanateleza, na ndio maana mmoja alisema ulimi hauna mfupa. Ulimi. Mstari wa 5, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Kiungo kinachoitwa ulimi ni kidogo, lakini kinajivuna majivuno makubwa kuliko kawaida. Watu wanapotumia kiungo kinachoitwa ulimi hujivuna, hujikweza na hujitukuza. Hiyo kitu Biblia takatifu inasema hapana. Lakini unapoenda mbele zaidi utagundua ya kwamba nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi. Maana yake ni kwamba kupitia kiungo kinachoitwa ulimi tunaweza tukajichafua tabia zetu. Kupitia kiungo kinachoitwa ulimi, hata kama ni mtu mzito Thamani kubwa, uthamani wako unapotea. Kiungo kinachoitwa ulimi kitumie kwa namna ya kipekee na kwa namna nzito, ili kwamba hicho kiungo kiweze kuleta manufaa chanya katika maisha yako. Kwa sababu ya hali hizi zote za kiungo kinachoitwa ulimi, nifanye nini mimi basi? Ufanye nini wewe basi, ndugu mtazamaji unayeweza kunisikiliza na unayeweza kunitazama? Ufanye nini? Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 26. Yakobo pia anaongea jambo fulani na watumishi wa Mungu pale kuhusu kiungo kinachoitwa ulimi. Aliwaambia maneno yafuatayo, akasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, maana yake hapa anazungumza na wale ambao ni wacha Mungu, ni wenye dini. Anawaambia ya kwamba wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu. Anasema hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Maana yake ni kwamba kama unashindwa kuuzuia ulimi wako, ni ukweli kwamba katika Yakobo sura ya 3 tumeona ya kwamba ulimi ni uovu usiotulia, ulimi unatamka ovyo, ulimi haupumziki. Lakini kwa mtu mwenye dini anatakiwa uzuie ulimi wake. Mtu ambaye hawezi kuzuia ulimi wake, huyo mtu dini yake haifai. Leo tutajifunza ni kwa namna gani tuzuie ulimi wetu. Lakini kabla sijaenda mbali sana, naomba nikwambie kwamba ulimi kuzuia kwa namna ya kawaida haiwezekani. Inatakiwa nguvu ya Yesu iokoayo iweze kutenda kazi katika ndimi zetu. Kitabu cha Kutoka, pale Kutoka tunaziona amri 10 za Mungu. Kutoka sura ile ya 20 mstari ule wa 16, Biblia inasema usimshuhudie jirani yako uongo. Kushuhudia hii inahusisha kutamka, hii inahusisha kunena, hii inahusisha kusema. Unapoona tu hili andiko na lipo katika amri 10 za Mungu, utagundua ya kwamba kwa Wakristo wamepewa breki katika mambo wanayopaswa kuyatamka. Yasiwe ni maneno ambayo yanadanganya, yasiwe ni maneno ambayo ni ya fitina, yasiwe ni maneno ambayo ya kuchonganisha, bali yawe maneno yasiyo ya uongo, yasiyo ya uongo. Lakini ndugu yangu, naomba nikwambie ya kwamba kupitia vile unavyotamka, wengi wao wanajifariji ya kwamba mimi ninaongea tu haina madhara. Ninaomba nikwambie ya kwamba unapotamka mambo mabaya, unapotamka vitu visivyofaa, ninaomba nikwambie ya kwamba unaharibu tabia yako mwenyewe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 15 na mstari ule wa 33, Biblia yako na yangu inasema kama ifuatavyo. 15:33, Biblia inasema msidanganyike. Hii msidanganyike ni kwamba kuna wengi ambao huwa wanadhani ya kwamba pengine hapana, haina madhara yoyote, haina madhara yoyote. Kitu unachokitamka kina madhara. Msidanganyike. Mazungumzo mabaya. Hapa hajasema mazungumzo mema. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Watu wengi sana wanakili ya kwamba, wanasayansi wanakili ya kwamba kile ambacho unakitamka ndicho ambacho kipo katika akili yako. Na kama hiyo haitoshi, hata kama hakipo kwenye akili yako, kile unachokitamka kinajengeka katika ubongo wako. Na ndio maana wale ambao wanasoma mara zingine wanashauriwa kusoma kwa kuongea, kwa sababu unapotamka akili yako inajibu. Unapotamka mambo machafu, akili yako inakupeleka katika mambo machafu. Unapotamka mambo ya kubariki, akili yako inapeleka katika kubariki. Kwa hiyo kile ambacho tunakizungumza kama ni chema, naomba nikwambie ya kwamba kitatengeneza tabia zetu, kitajenga tabia zetu. Lakini kile tunachokizungumza kama ni kibaya, kitaenda kuharibu tabia zetu. Unazungumza nini rafiki yangu? Unazungumza nini ndugu yangu? Mazungumzo mengi ambayo vijana tunayatumia katika siku hizi za leo ni mazungumzo ya kupitia SMS. Ni nini ambacho unachati katika simu yako? Lakini ni nini ambacho unaongea mkiwa mmekutana watu wawili, watatu, wanne? Ni nini ambacho mnakizungumza?
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Kuna mwanasayansi mmoja alikiri ya kwamba pale unapotamka jambo baya kuhusu rafiki yako, kuhusu ndugu yako, yale mambo mabaya hukurudia mwenyewe. Unapotamka mtu ya kwamba ni mkorofi, ni mwizi, ni mjambazi, yale maneno mabaya yatakurudia mwenyewe. Lakini sasa kama tusizungumze mambo mabaya, tuzungumze nini? Kitabu cha Luka, kitabu cha Mathayo, kitabu cha Marko, samahani, kwa sababu hizi zote ni Injili na hizi zote Injili zimezungumza hili jambo kwa namna ya kipekee, lakini mimi nitatumia Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 16 mstari ule wa 15, anasema akawaambia, huyu ni Yesu Kristo, aliwaambiaje? Enendeni ulimwenguni mwote. Twende wapi? Ulimwenguni mwote. Ulimwenguni ni kwenye watu, ulimwenguni ni kwenye watu wa jamii tofauti tofauti, wakubwa, wadogo, marafiki, watu ambao sio marafiki, ndugu na jamaa, wote wako ulimwenguni. Anasema ya kwamba enendeni ulimwenguni mwote, mkienda huko mkafanye nini? Mkasengenye watu, mkawaseme watu. Biblia inasema mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Mungu anataka twende tukaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Unaposoma neno Injili hapa lazima ujue Injili ni kitu gani. Injili, rafiki yangu unayenitazama, ni habari njema. Kwa hiyo Mungu anatuita twende tukatangaze habari njema. Mungu anatutaka twende tukatoe habari za matumaini kwa ndugu zetu, na ndio maana hata na sisi pia katika channel yetu tupo kwa ajili ya kutoa na kupeleka habari njema. Mungu anakutaka utumike kama chanzo cha kupeleka habari njema kwa watu wengine. Usiwe chanzo cha kupeleka habari mbaya zenye masengenyo na zenye kuumiza wengine, bali uwe chanzo cha kupeleka habari njema. Kupa wazo hili lifuatalo katika siku hii ya leo. Ni ukweli kwamba ulimi hatuwezi kuuzuia. Ni ukweli kwamba ulimi ni kiungo dhaifu, ni kiungo ambacho hakina breki, hakina miisho yake, lakini Mungu anakutaka kwa rehema zake ukizuie kiungo kinachoitwa ulimi. Napoenda fungu la mwisho katika siku hii ya leo, kitabu cha Wafilipi 4:13, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana akubariki unapotafakari kukitendea kazi kwa ufasaha kiungo hiki kinachoitwa ulimi, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kabla hatujaenda mwisho kabisa ya somo letu hili, hebu tuombe kwa ajili ya somo hili na kumshukuru Mungu wetu wa mbinguni. Baba, asante. Nafurahi kwa sababu mtu wako ambaye alikuwepo pamoja nasi ameweza kubarikiwa. Asante kwa sababu ninaona ya kwamba unaenda kutenda kazi katika kile ambacho kimesikika masikioni mwake. Imani hujengeka na kusikia, na kusikia hutokana na habari njema. Mpe imani kuhusiana na kile ambacho amekipata katika siku hii ya leo. Umsogeze zaidi kwako kuliko hapo jana na juzi. Ni katika jina la Yesu tumeomba na